Mheshimiwa Jessica David Kishoa atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma. Mheshimiwa John Salu ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji wake mzuri, lakini kwa namna ambavyo anaendelea kuonesha weledi katika wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni la mikataba kuwekwa wazi. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunajua umuhimu wa mikataba kuwekwa wazi. Moja ya advantage kubwa ambayo tutaipata ni kutengeneza trust kati ya wananchi na serikali. Lakini advantage ya pili ambayo tutaipata kama tukiweka mikataba wazi ni investors watajenga trust na serikali na kutaepusha migogoro baina yao. Mheshimiwa Naibu Spika, advantage nyingine ambayo ni muhimu sana, taasisi mbalimbali kama Haki Rasilimali na nyingine, vyombo vya habari, watafiti watatoa mchango mkubwa sana kushauri serikali namna bora kuingia mikataba hii, kwa sababu watakuwa wana uwezo wa kufanya ulinganifu wa mikataba mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo moja ambalo serikali ni lazima iweke akilini, rasilimali za nchi yetu ya Tanzania ni rasilimali za wananchi wa Tanzania. Serikali ni wasimamizi tu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwenye sheria ya Extractive Industry Transparency and Accountability Act ya mwaka 2015, sheria inaeleza very clearly, inataka mikataba iwekwe wazi. Nataka nioji serikali leo, Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia kiti chako pia, ni kwa nini serikali mpaka siku ya leo toka mwaka 2015, ukiangalia mwaka 2016, 17, 18 mpaka hivi ninavyozungumza hapa, hakuna mkataba hata mmoja ambao umekwisha wahi kuwekwa wazi wa kwenye sekta ya uziduaji. Mheshimiwa Naibu Spika, tusiogope kuweka mikataba wazi. Nchi nyingi zimekwisha fanya hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Ghana wameweka mikataba wazi, Chad wameweka mikataba wazi, Mongolia wameweka mikataba wazi, Ukraine wameweka mikataba wazi. Nchi nyingi, Mheshimiwa Spika, nikisema nitaja hapa nitamaliza muda wangu. Sisi tunafeli wapi? Kwa nini tunashindwa kuweka mikataba yetu wazi? Naomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa ku wind up, Mheshimiwa Naibu Spika, atuambie ni lini taifa letu, nchi yetu itaanza rasmi kutekeleza sheria ambayo tuliitunga wenyewe ya kuweka mikataba wazi. Asipofanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, na kama ataeleza na sitalizishwa, nitashika shilingi yake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nielekee kwenye TAITI. Mheshimiwa Naibu Spika, bado tunaendelea kuziba mianya inayoonyesha uwazi. Tumekataa kuweka mikataba wazi. Tumejiondoa kwenye OGP, Open Government Partnership. Tulibakiza TAITI kama kiashiria pekee cha afadhali at least kutuonyesha mwanga nini kinaendelea kwenye rasilimali zetu. Lakini nasikitika kukwambia kwamba TAITI, Mheshimiwa Naibu Spika, toka mwaka 2018, mwaka wa fedha 18-19 hawajapewa hata shilingi 5. Mwaka wa fedha 19-20 hawajapewa hata shilingi 5. Mwaka 20-21 hawajapewa hata shilingi 5. Wanafanyaje kazi hawa? Mheshimiwa Naibu Spika, kuna pesa ambayo imetoka kutoka World Bank bilioni 1.75. Nafikiri ndio hii ambayo wizara inatazama kwamba ndio inakwenda TAITI. Lakini wanatakiwa wajue kwamba fedha hii imetengwa na World Bank purposely kwa ajili ya mradi wa EGPS. Na hii ni extra resource. Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima serikali itenge fedha kwa ajili ya TAITI ili TAITI iweze kujiendesha yenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipongeze sana TAITI. Inafanya kazi kubwa sana pamoja na kutokuwa na fedha. Nimepitia ripoti za TAITI 10 toka mwaka 2009 mpaka mwaka 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo yanasikitisha kweli kweli. TAITI wameripoti, wanasema hivi, kuna risiti za malipo kutoka makampuni ya madini kwenda serikalini, Mheshimiwa Naibu Spika, hazionekani. Na wanasema zaidi ya fedha bilioni 90 za Kitanzania hazina maelezo ziko wapi. Na hizi sio taarifa za Jessica Kishoa, ni taarifa kutoka TAITI. Mheshimiwa Naibu Spika, CAG alipewa kazi maalum Ya kuchunguza ripoti ya 7 na ya 8 kuangalia fedha hizi zimekwenda wapi. Nataka nikujulishe leo Mheshimiwa Naibu Spika kwenye bunge lako tukufu. Ripoti hiyo toka CAG ameifanyia kazi imefichwa makwapani. Hatujaiona na hatujui iko wapi. Mheshimiwa Naibu Spika, nina jedwali hapa ambalo linaonyesha fedha ambazo TITE imeweka wazi ambazo zinaonyesha kuna discrepancy ya hali ya juu sana. Kwenye ripoti ya kwanza ya TITE wanaonyesha kuna fedha ambazo risiti zake na maelezo yake hayaeleweki, bilioni 24, zaidi ya bilioni 24. Ripoti ya pili inaonyesha zaidi ya bilioni 5 hazina maelezo na risiti zake haziko wazi. Ripoti ya tatu inaonyesha zaidi ya bilioni 10. Ripoti ya nne zaidi ya bilioni 2. Ripoti ya tano zaidi ya bilioni 8. Ripoti ya sita zaidi ya bilioni 2. Ripoti ya saba zaidi ya bilioni 27. Ripoti ya nane zaidi ya bilioni 30. Ripoti ya tisa zaidi ya bilioni 1. Ripoti ya 10 zaidi ya bilioni 3. Takriban zaidi ya bilioni 90 hazina maelezo yoyote. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nishauri serikali. Kuna kila sababu ya kutunga sheria ya kumpa mamlaka CAG aweze kuwa na mamlaka ya kukagua pesa zinazotoka kwenye makampuni na pesa ambazo zinalipwa serikalini. Lakini pia ipo haja, Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia kitu chako kama itakupendeza, uitake serikali ripoti ambayo CAG aliipitisha, ripoti ya 7 na ya 8 ambayo aliikagua akairudisha wizarani, iletwe hapa bungeni, wabunge tuihoji na tuipitie kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, na ushauri wangu wa mwisho kwa serikali, kama itapendeza, hebu ipeni mamlaka STAMICO, ipeni nguvu kama ambavyo mmeipa nguvu TPDC. Ili STAMICO kama itakuwa ina uwezo wa kuwa na shares, iweze kusajili shares zake kwenye soko la mitaji, automatically hesabu zitakazokuwa zinaingia zitakuwa zinaonekana, kwa sababu ukishaingia kwenye soko la mitaji, ukishapeleka shares zako huko, automatically wewe hesabu zako zinakuwa wazi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru sana sana.
Asante sana.